Hello Mheshimiwa Farah Maalim. Mambo ndugu yangu. Ni wewe nimespot Amsterdam Airport. Ayaya, na nikagesi ni wewe bana. Lakini unajua nilikuwa nimechelewa. Nilikuwa nimebakisha 20 minutes ni miss flight bana. Eh. Sasa mheshimiwa, unaona hii mambo ya kunyamaziana si poa. Tumenyamaziana sana na wewe bana. Unaona si kunyamaza ati si poa bana. Ni sawa, ni sawa, nimekusamehea. Unajua kuna kampuni huanga na supply ya maua bana, wamekataa bana, na pesa yangu wamenizungusha kunizungusha kunizungusha, ndio nilikuwa nimekuja kufikia. Eh. Ah, naenda Dubai, naenda Dubai. Niko na mkutano na Netanyahu, ndio nilikuwa na mkutano na yeye kidogo hapo, then nirudi Kenya direct. Yeah. By the way, hata nilikuwa nikupigia mheshimiwa. Sasa unajua kila siku nikisoma gazeti, kila siku nikisoma gazeti, watu wanaiba tu pesa ya serikali, watu wanaiba. Si mheshimiwa uandike bill ya kunyo watu. Sababu bwana wameiba pesa sana mheshimiwa. Eh, bana unajua nimepatana na Wakenya wengine hapa. Nimewaangalia hivi nikaona ni kama hawajakula karanchi. Si watumia ka kitu bana wakule karanchi niwapatie. Ehe. Watumia ka 50K. Wako watatu at least wakule ka kitu hapa. Tuko nao kwa ndege, tuko nao kwa ndege mheshimiwa. Eh.
Pe namba tu.
Sawa, ona mheshimiwa anataka kutuma, amesema atatuma 70,000. Inatumwa kwa namba ya nani?
Yangu.
Ya huyu?
Eh.
Oh, sawa. Mheshimiwa hata kupatia namba. Patie mheshimiwa. Umeshika vizuri, usitume kwa jirani. Si ndio? Eh, huyu jamaa unajua alikuwa anashindwa atapeleka hawa mademu wapi? Anaenda kuchafua sasa. Ni sawa sawa eh? Ah, sawa mheshimiwa, ni sawa eh? Mheshimiwa si anatuma. Eh, tutaonana na nyinyi eh? Sawa sawa, asante. Haya.